Kulala waombaji.
Ulikatala kwenda kumuombea.
Waombaji nikakatala.
Wewe utumiki na mwanadamu.
Nikatala vraiment. Mungu anisamee kwa hili.
Ulikatala kusema jua alikatala kufanya.
Eh? Yeye nimwambia mama, siku tunakwambiaga ukuye kwa maombi hautakuya.
Alikatala kwenda maombi.
Lakini leo sasa ujikaze ulete maziwa tukunywe ndio tukuye kuomba. Mimi
Mungu akusamehe.
Anyo niko na tu mama.
Wewe tu unacheka sasa utubu.
Hapana, sasa watu si kwa Mungu sasa unaona wakati tuko
Anatua anacheka.
Wewe utubu sasa.
ndio.
Hii ni mafundisho alitufundisha sisi.
Amena.
Amen.
Sababu anasemaga si kwenye unakutania supu iko ndio naikunywaga. Sasa ule mere wakati mere iko nasema ndio nasikia inakuya ndani. Sasa ule mere nikasema mere hapa sasa waombaji tunachoka sana. Mbu lete maziwa twende tukunywe. Ule mere akasema naye hapana. Kwa ndugu mie sina, akasema nitakula wali kwa, nikasema hatutakula wali na maana yake hatutakuya.
Kuna cha maziwa.
Hakuna shida, niko naongea.
Iko naongea yeye.
Uko na tubu hapo.
Iko na tu.
Sasa ule mere sasa ilafa twende tumuombee juu Mungu ampatie msaada.
Ni dhambi alifanya.
Sasa nikapitaka na puuzia na kukaza na mchungaji na waombaji ase tuangalie kama tutaenda msaidia,
Na ukuendaka tena.
Kasha.
nikapuuzia vile. Kumbi Mungu na mpaka hivi ataendaga na ile deni ingali.
Mpaka hivi. Wewe uende, sikusema utubu, uende sasa.
Ipo aende.
Unajua kiongozi, nikwambie siri.
Nitaenda sasa.
Ila wewe sasa mbebe maziwa sasa.
Wewe maziwa.
Mwacheni waambie. Kuna msiku mmoja mimi baba wewe uyafikia hivi. Mimi kuna mtu alikuja aka ninatoka Mwinjili. Nilikuwa Bukavu mwinji ya Kongo. Hiyo Bukavu inatoka sana. Kama ilikuwa dola kama 300. Ndio mnasema turuasa hivi. Kama iko turuasa yake madesa. Juu ishakuwa siku na mpaka hivi akuzirudishaka. Na hizo pesa wakati zilikuwa ingali pesa. Ilikuwa mu 2000 na 2006. Nikampa zile pesa. Nikampa zile pesa. Akasema hivi, naenda nifanye fanye, anakopa, hanilombi. Nifanye fanye ndakuja kukurudishia. Nikasema sawa. Akapeleka kabeba. Namna alienda ndio hivyo. Madeni kaongezeka na za wengine akakimbia na zile pesa. Alipokimbia mimi nikamhurumia tu. Wengine wakaanza mtafuta wamfunge. Na mimi nikaweka siri yangu, watu wasijue kama mama muombaji alipanaka pesa kwa huyo. Bado kiniletea nini mtu wangu wa kiroho. Na mimi nasema ndawaombea atarudisha. Kumbe na mimi walibeba zangu. Sasa mimi na mchungaji akujuaka na watu bazira kanisa. Nafichika. Na muombaji naye kumbe alimkuwa. Watu watasikiaje? Nikafichika mpaka hivi hakuna anayejua. Anayejua mimi na yule mtoto wangu wa kiroho mwenyewe tu kwa kana. Na yeye pia anajua yeye mwenyewe. Tukakaa kaka akafika akafanyikiwa mwinchi zenye alienda. Akaja akanipigia simu aishafanyikiwa. Mama, natafuta namba ya mtu fulani. Nataka nimubariki na angali na zile pesa zangu. Na hata sukara yanitumiaka na nilimwombeaka basi mfunge akimbie. Mama, nataka nibariki, nasikia muombaji fulani, baba alikuwa naomba naye. Nimubariki. Nikasema unilombee namba. Tena napitia kwangu na najua ana deni yangu. Ana deni mbili. Deni yenyewe kwanza nilimwombea akaponyoka. Aenda tafute basi muingize jela, si ndio?
Madini.
Na deni ya pesa yenyewe peke na msabilia maana yake nani ya injili yangu, jasho ya injili. Nikalomba kama namba utamtumia pesa, nikapiga namba, nikamtumia. Ndio ikaanza niambie, unamtumia namba, shetani huyo alikula zako. Kwanza ulimuombeaka, hawaza hata kusema naweza kununua hata sukari. Kia pili zako anazo, sange kulipa kwanza deni yako basi. Ikale karoho kakaniingia. Nikawaza waza, nikaja nikasinzia. Mkusinzia mwa hiyo ndoto nikapelekwa mpaka kumlima mrefu kama mlima huu hapa. Chini ya mlima kuna watu wanakaa, wanasimama wengi, siwaweza kuhesabu hao watu. Mtu anakuja, malaika ananyanyua mkono yangu. Ananiambia fanya mkono hivi, nikafanya. Omba. Niombe nini? Bale watu wako huko chini. Maana watu wanaanzia kukoto milima banajaa. Mimi niko juu ya mlima mrefu. Anza tamka. Nitamke nini? Hitaji ya kila mtu mmoja mmoja.
Hapo kuna batasa, kuna watu wana mashida mbalimbali. Anza sema wagonjwa. Nikaanza sasa. Wewe pona kwa jina la Yesu, pokea mtoto kwa jina la, nikangauka, nikasema mahitaji yote. Ule malaika ananiambia sema amen, amen. Kisha akaniambia unaona? Unaona unaombea wale watu Hivyo wanaenda. Usitumaini kama hapa ndio watakubariki juu uliwaombea. Akageuka ananiambia umeombea huku. Huku Mungu anagusa sasa anakuja na kukubariki. Hivi ndio utakuwa. Usio unaombea mtu namna unamwombea unakuwa unatamani atanipa sukari. Utapoteza. Hii nimemwombea akienda atanibariki. Bongo huyu hata kubariki. Ndagusa pengine. Jina la Bwana libarikiwe.
Amena.
Hivyo ndio mtu anapaswa kuona. Na kweli niko naomba. Mtu anaweza kapotea kabisa siku anitafuta. Kuna baba mmoja nilimwombeaka akapotea. Na Mungu na siku nilimwombeaka Mungu yeye aliniambia kabisa. Akaniambia live. Akaniambia hivi, juu alileta mwingine nimuombee. Ombea huyu. Huyu alikuwa mlevi. Nikamwambia Mungu, mndoto mwenye ndoto. Huyu ni mlevi, kimupa hata saidia kanisa. Umuime huyu umpe huyu. Mwayo ndoto. Akaniambia hivi, unajua kazi gani nilikuwa nataka nimpe huyu? Ilikuwa kazi kubwa sana, atapata pesa nyingi. Nikimpa huyu atakufanyia nini? Nikasema sijui. Umwambie basi akakusomeshe na wewe mtoto. Amsomeshe mtoto university. Chuo. Njoo atakusaidia kati kwa hizo pesa nampatia. Kazi yake inakuja. So niambia ni mimi huyu niipe juu wa kanisani yeye. Mwenyewe nilichonga ndio leo ni pastor. Alikuwa shemasi. Alikuwa mwimbaji tu kawaida angali kisha bajeni. Sasa nisema vile nikashituka mtoto. Ule mwenyewe nisema ba muhimu ninamjua. Naye ni ndugu. Mmoja ni muyomba, mwingine ni nani yake. Akanambia ni wewe ndio mwambie. Nikaenda nikamwambia Mungu anasema atakupa kazi. Kuna mtu angetaka kupatia, lakini mimi nikajibu Mungu asimpe huyu akupe huyu. Mungu akaniambia atakupa kazi nzuri, utanifanyia nini? Mungu akaniambia utanisaidia, umsomeshie mtoto chuo university. Akasema ndio nifanye mie, mama abalete tu. Nikasema sawa. Ule mtoto alikuwa anapata, alikosaka diploma mara moja. Siku ngapi mtoto anapata diploma? Siku ngapi ule baba ile kazi natoka mji mkuu wa Kinshasa? Tena kutumika kutuani za mipakani. Wanaingiza pesa sana. Mama ile kazi imetokea. Nikamwambia mtoto sasa huyo akampeleka wakaandikisha mtoto. Alifikisha tu kuandikisha. Yeye kwambia ni kweli. Ndio maana mimi sitaimeri tena mtu. Kuandikisha tu mtoto akashia pale. Mtoto ananiambia mama nishaandikisha mbona wanilipia? Hakuna kulipia. Utaenda sukuma mtu mwenye pesa zake. Mungu alisema, Mungu alisema. Kanyamaza kimya. Kitu kenye alisaidiaka sitasahau. Kuna siku alichukuaka $50, second dollar akanipatia mwinjili, nilikuwa naenda ubiri kama wapi? Kama ni Tanzania. Kuna ingine siku akanunulia kamfuko ka unga. Unga wa sembe, unga wa semule. Basi anatembea magari, naweza nikatembea na miguu anikuta njiani akanipita kona natembea. Lakini Mungu ashanifundisha kitu. Ndabarikiwa kama njia nyingine. Mpaka hivi leo akusomesha kwa mtoto. Lakini akipata kashida kadogo anapeka kasema. Alikuwa akipata kashida kadogo, mama niombee vitu vinaharibika. Naenda tena Mungu musaidie, musogeze. Musogeze. Siku niliombaka Mungu, ngambia Mungu, bali bamwizi ya Kongo wanatutesa. Bali wanatumika mipakani. Wanatumika hapa kumipaka ya Kongo, wanaingiza silaha ili watu wakufe. Batoe wote. Mungu akanijibu akaniambia na ule uliombea na atatoka. Juu na iko mubale mpaka wanatumika pale mipakani. Wanaingiza silaha, wanaingiza na rushwa. Nataka atoke. Nani atoke? Nisema vile kazi yake kacheza. Akanipiga fulani kazi yake ishacheza. Nikakumbuka kabisa niliomba. Kaza sema tena Mungu kataishi sasa kupitisha. Juu wewe mmoja uta bakileta pesa mko wengi. Wenzako watakubali vipite. Hata huko Mkristo hutazuia. Kama wewe utapokea, sisi tunakula rushwa kama batauana bawane huko huko Mkongo.
Shatujali.
Sisi hatujali, si ndio? Sasa kuanzia pale nikatoka kama mawazo kumungu. Mwingine naye masiku ilipita alinitafuta akaniambia mama alienda Ulaya. Mama na mimi nataka uniombee. Lakini tangia alienda hawezi nitafuta. Hayawezi kununua hata sukari. Lakini tena napiga magoti. Ndio maana Mungu akusamehe.
Wewe fanya mapenzi ya Mungu anajua.
Hiyo deni tayari Mungu ashanamisha ndanda tanda ifanye sasa.
Uende wewe uifanye muombee, na usimwambie kile sukari.
Ndio.
Ukifika kwake mwambie kama hamtakula mtu, tuko mafungo, omba tu. Njoo mimi nishakula. Nikukuona kama uko mtu wa kupenda penda chakula unaanza kuja kunidharausha huduma yangu. Nafika kwako ndaomba ndatoka. Hiyo umeshaomba utakula, kisha utaenda sema bali mwangu niliwapigia chakula na bakakula na Mungu akunijibu. Acha kula vyao. Balikuja hapa mama kupandisha kama songea na machakula. Nishabapigia na mawali, lakini huyo Mungu akujibu, ni waongo. Sasa hii chakula tulikulia nini? Kumbe tuombe na tutoke tusikule. Siku Mungu atajibiaka uende kanisani ukashukuru. Juu wengine watajua kama tuko watumishi siku utashukuru. Juu siku utasema bandugu mimi nilikuwa hivi nikapata msaada hivi. Hata usiseme jina, ukitoka nje wapi uliombewa? Niambie sifa zinaenda. Ndio Mungu alinijibia, lakini kuna mtu alipitia. Nani? Fulani. Na unaongea na mimi nisaidie, nisikie nasaidia wengi. Wangapi nasaidia? Nisikia tu na mimi niombee. Kuna mtu alisikia. Yesu aliambia yule mtu alipopona, uende usiseme. Sasa watu walimjua kama ni kipofu. Tangia kuzaliwa. Basi amwambia asiseme. Sasa mtu anasema, ni wewe ule ninakujua kama ulikuwa kipofu. Ama ni mloko yako ni mimi. Utakosa kusema mwenyewe kuponya. Hata Yesu ashakataa usiseme. Uliponea wapi? Mimi kuna mtu aliniponya. Nani? Yesu. Yesu ashamwambia usiseme kama nilikuponya. Lakini kwa sababu watu wanamjua alikuwa kipofu, watamuulizia tu. Ndio maana katika hili tu tunakuomba nguvu hapa, si wote hapa. Mtasikia kama siku zinakuja tutalipuka mu vipaji. Ino kwa ni kweli.
Amen.
Juma mnapendaka tu wamwambie mtabarikiwa pesa, mtapata magari. Utapata gari na uchuru zake. Naanza kuambia baba wewe urefu wako utapata gari. Unaniambia uongo, si churu zake.
Mimi ndio niko wa kwanza.
Mtu anapaswa kuambia tutapata makarama. Karama ndio mko vyote. Tukipata karama tunapata kila kitu. Mungu alisema kama mchungaji utakuwa kama mchungaji. Mchungaji alijua alikuwa katibu. Niko katibu. Mungu anaweza kafanya. Hapo kuna mwangaza. Mungu atubariki. Lakini mtu akwambie Mungu ananiambia kuindi wiko utaona utapata gari na ufanye biashara. Weka mashaka. Wa ile mna. Sifanye biashara sina pesa za ibada. Napata tu. Ache. Utaenda Ulaya mwa hii mwaka. Haujawahi itwa limoja kuiweni. Utaenda bongo. Wewe weka alama. Mungu anapaswa kusema hivi. Mkaa kunzamu mtoto wangu nataka nikujibu. Kukujibu anaanzia kwanza wanakuita. Lakini mtoto anakuambia naona mwezi wa 8 andika. Utaenda Ulaya. Haujawahi itwa bongo. Mungu anaweza kusema mwezi wa 8 kuna kitu Mungu atakufanyizia. Kumbe mwezi wa 8 na wewe utaitwa. Maana kuoji unarudi nyumbani. Kuoji mara mbili Mungu anaibisha. Kuna mwingine unajua anakuambia mwezi wa 7 utaondoka. Tuko mwezi wa 5. Maana itakuwa live. Itakuwa kitu kitavurugwa mkambi. Bavuruge kambi. Wasema leo basi baka na start mpanze kupanda. Hiyo ni mtoke hapo kunatokea kitu fulani. Kulitokea kama nchi moja hivi.
Kenya.
Kenya.
Kenya. Kenya kabisa. Kila muka kila mtu.
Ndio kuna pasta mtu
Umako na stati hata mwenyewe alibakia ana stati ndio ataenda.
Ingia mgari huko na wote.
Huyo ni muujiza natoka mbinguni. Lakini si kila kitu kinakuwaka live hivi. Ndio maana tunakuwa tunachunguza wanakuambia usikufuru mchumi. Upime buko je.
Na vilishawahi tokea na hapa. Kila mtu mwenye na statut wa 2009 bali mtafuta ku bureau pale akui. Na kaanza interview na bamwa biko Ulaya.
Tunasikia. Naona. Inakuwa tikitaki hiyo unabii vile itimikaki sana. Sana itimikaki sana. Haikuwaki sana. Inakuwa tofauti. Mtu anakuambia wewe unatafuta mtoto mwezi wa 5 utabeba mimba. Haikuwaki, inakuwa marahaba. Inakuwa si sana sana. Unatoka hapo, unatoka hapo. Wewe ukitoka hapa, ukifika kwa nyumba utakuta kwa mzuri. Unafika unakutana huko kwa vizuri. Mungu atubariki sana.
Amen.
Ache tuombe Mungu. Katika maombi tutaombea mahitaji, si ndio bwana? Nataka tuombee mahitaji. Tunaomba tunajimimina. Mungu anaandaa majibu polepole. Tunaomba tuseme kama tuliomba miezi 2, Mungu anajibu kwa wakati wake. Hivi tuko hapa, iko ndio namna atatujibia sisi sote. Kila mtu atamjibia kwa muda wake. Na kila mtu mmoja awe mwangalifu tu.
Naona kama mtakuwa nasikia fulani alienda, tutakuja kuwaambia. Juu abambia yake watu wote. Nakia kwambia tu wale ule mwenzetu mlimuona alikuwa wa rangi ya mweusi hivi, ule ameitwa ameenda. Si ndio? Naona kazi yako roho. Sasa mwenzetu alienda wake na wake na mimi ni mimi. Kwa mwenyewe anaenda leo haiko njoo ataenda kesho. Fulani Mungu alimjibu alipata mtoto sawa. Mwingine utakuwa tunaombea na nchi zingine, wewe tunaombea kwa mitandao tunaombea. Wa nchi fulani Mungu alimsaidia. Sawa. Kuna mwingine kwa msafari hivi kama anatoka kama anaenda wapi? Anatoka Uingereza anaenda na analeta itashi tumuombea anaenda kwa harusi kule. Anatoka Uingereza anaenda Ufaransa. Kumbe Mungu naye mkiombea mahitaji mengine mtamkumbuka. Kuna wengine na wengine wanatubeba juu ya kazi ya Mungu. Juu ya kazi wanatulipia manauli. Mungu naye endelee kuwalinda na kuwajibu. Ndio wenyewe mimi naombaka wale wenyewe hawafanyi kazi ya Mungu hawapanaki. Mungu aona achukua zile pesa apatie wale wenyewe wanafanya injili. Kuna mtu anajinyima. Sasa mwingine yeye ziko mubangi. Zinauzia Mungu, hazina kazi. Kumbe Mungu azitoe mubangi azipatie ule mwenyewe anafanya huduma. Mtu kuna kutafuta kumtandao baba. Akwambia uko wapi? Niko pasi pale.
Azihamishi.
Nataka nikulipie ndege.
Azihamishe kabisa.
Unataka uondoke uende wapi?
Mimi nataka zile za besi.
Uko tutaenda ndakulipia. Tunakaa miko vizuri. Ukifika hivi niko nawasaidia kuomba. Si mwenyewe nilipia ndege njoo mwenyewe kwa nawaombea. Aningefika hapa bila nauli. Tu tunaulizana vizuri. Ndio maana mtu wa kutoa wanamuombeaka. Mwe mko mnakuwa mnani? Mama Rasha njoo anapita pale nyuma yangu. Mlipita nyuma yangu juu kuna mtu alinilipia.
Kuna mtu alikusaidia ufike Malawi.
Kuna mtu alinisaidia kufika Malawi. Mtu ananisaidia kutoka Tanzania na ndege. Nani mpaka Lubumbashi na ndege. Nafika pale natoa pesa zake, napata kitambulisho, napata visa ya South Africa. Sikualikwa na mtu. Mimi ule nafika South Africa ndege yake. Abanaambia usitapanda ndege South Africa mpaka na ndege ya kurudi. Nikaakakata na ya hapa. Hiyo nabikata kumtandao. Pesa zake zinaenda. Mpaka leo nimekufikiria. Leo tu tunaomba hapa. Nani naye anafanya ile kazi? Ule mwenye alibariki. Ndio maana wale watu wanakuwa wanaombea.
Ndio hivi mtu aifaa kwa jua kutoa.
Ule mtu ndio leo yuko anahubiri injili. Ule mtu ndio yuko anaombea watu leo. Nifika pale Mungu akaniambia sema hakuna kitu ulishafanya huko. Mungu anasema kama ungeombea watu kila mtu ndio jue kurudi. Kule South Africa. Sasa bako busy. Tulikuwa tunaingia saa 12 ya usiku. Tutoke saa 1 tuko kanisani, saa 2 tuko kanisani. Hatuna muda wa kuomba na watu. Sasa yana lala mara tatu naambia mama Recho amerudia. Lakini amerudi anaenda na madeni. Hakuombea watu. Sasa mwe hapa mnapata muda wa kuomba. Mungu atusaidie. Mtu anaweza kuwa hata kuombea lakini akufundisha kuomba ili ufikie ile baraka yako. Hapa tunafundisha namna unaweza kuomba, unaweza kutubu dhambi, usikufuru juu mahitaji yamekawia, utembee na Mungu vizuri. Na unajua kweli hata nikawie sitakufuru, nishafundishwa naenda na Mungu hivi na hivi. Unafikisha. Ndio maana unapopata neema ukaondoka ukapata kibali, usisahau makanisa. Usisahau watu. Kuna mtu mie mmoja alienda kule mamake mchawi. Lakini huyu dada ni mtoaji. Mamake unataka mtoe. Mtu mwenye iko kule. Analotaka kila siku iko mwinji za Afrika. Ya kwa kibulai, akilala iko Mwafrika. Unajua unaenda kufanya nini Mwafrika? Kumbe bana mbebaka bachawi. Lakini akianza omba na mimi naomba. Tunakumshika Mungu vitu viwili. Angalia namna nikimwambia dada tunataka tujenge makanisa. Ananiambia mama ndafanya kidogo, anatuma. Nilimpatia shida ya mchungaji, nikamwambia mchungaji pale na anamwambia mchungaji nisaidie. Akasema mama ndajipiga, hata wao unakosa ndajipiga. Lakini Mungu anaendelea kumlinda kwa ile kidogo, anaendelea kutoa. Mtu mwenye ato wake ni wafichue siri. Huyo mtu maisha yake yako madogo. Hakuna kiata kumshaka Mungu, mshinde kimtokee. Leo mkienda mkafanyikiwa, msisahau kwa mnajenga makanisa, yatima, wajane, watumishi wa Mungu, wachungaji. Mchungaji akivala tu koti yako, suti yako akaivala. Kama ni mchungaji wa kiroho, anaombaka Mungu. Mbingu zinamjua, anaivala hivi. Inatikisika kumwili, mbingu zinaitika. Na mtu zinakuona wewe ulimvike leo. Kama ni mchungaji kabisa, mbingu anatembea na mbingu, unabarikiwaka. Na njoo venyewe mimi vinanibariki, natumaka mimi naendelea. Sitaki nikose kubariki mtumishi wa Mungu mwenyewe anaitwa mtumishi. Hata watu walisema hivi, tuseme mweye mko kwa ile kanisa nani ya Betania, na wengine wako makanisa mengine. Tuseme Mungu yeye pekee alisemaka utakuwa mchungaji. Mungu anamwambia atakuwa mchungaji. Wewe unakia sema juu ni wa kabila nyingine. Unaanza nyanyasa, maana unanyanyasa Mungu mwenyewe alisema.
Ndio.
Unakufuru ile sauti ya nani? Ya Mungu. Kwa sababu hakuna mtu alingewazia kama huyu atakuwa kama mchungaji, hakuna. Kila mtu alikuwa tu anajiombea vyake hapa. Na Mungu akatupatia tu mikale kwenye singa moja, muunde grupe, mtakuwa mnajuliana hali. Nikaishia hapa na tukaachanaka. Lakini nikijikuta sema ile unabii natimilika. Sasa wewe unaposema hivi, asema huyu nini na nini, kabila yake ni hii, sisi tuna kabila. Mbinguni hakuna makabila. Mbinguni ni ule mwenye anashtoa kutumika mkweli. Ule mwenye ataongoza lile kundi vizuri. Njoo mbinguni tu. Mungu atuhurumie. Ukiona kanisa unaingilia mungali makabila, toka hapo. Si ni fulani, toka mwa kanisa. Kanisa la makabila iko wapi? Mie nikisema hapo mwenyewe kona nibeba mmanjia na anashusha, nikisema nikwambie hayo, si wa kabila yangu, si wa nchi yangu. Na iko mzungu. Ni mweusi kama mimi. Kabila ingine. Lakini ananiambia kama mimi ndabebana na vimoya. Kwenye ndashindiwaka Mungu anajua. Lakini ndakuwa nakulipia kwanza ndege, nikulipia kwa utaenda upi. Na kama ni njaa ndakuwa naangalia kama utakulaje. Mimi peke yangu nasema kasema Mungu akubariki. Kwenye wale wanalipia watoto wanasoma, wanasomesha watoto watatu kwenye vyuo. Kwenye wanalipiwa sijui. Na haiko ndugu na simjui wake, na haiko Bafulero. Na haiko Babembe, na haiko Banyindu. Na haiko Banyarwanda. Kabila zingine tu. Ndio maana wewe usichukiake mtu tu wa kabila nyingine. Penda watu.
Amen.
Hujui atakusaidia kama maisha. Wewe tuliomba na wewe nisha kujua. Huyu mwenzetu ni mwacha mwali ya chini. Sio wote tunaona hali ya muombaji. Ya anaanza leta ubaguzi mambo, tutamsaidia. Tutamwambia wewe na chumba chako tunaenda Ulaya tunakuima na pesa zetu.
Baba Jagiro.
Amen.
Amen.
Amina, amina.
Lakini kama vile anazidi kugangana na huduma za watu, kila mtu kuna muwaza mroho. Mchungaji wetu tunamuona. Mama Mungu. Ukienda kule Karongo kwa ule upendo alikuwa anatubeba. Ukipata kadogo unasema acha nimtumie kidogo. Naye unambeba. Kuna watu wanaishi huko. Wanaanza saidiwa na wandugu wengine hawajui. Nataka nikufungulie kashope. Ulikuwa tu rafiki. Jina la Bwana barikiwe.
Amen.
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 Nataka nikujengeka nyumba uko unakaa ndani. Nikupatie kamtaji unaweza kufanya nini baba fulani? Mimi hivi hivi unaniona nini utaweza kitu fulani. Unaona fulani alishakuwa na ndugu yake Ulaya, anamtumia pesa, kumbe ni ndugu wa kiroho nazidi wa mwili.
Amen.
Mungu atubariki. Sawa, tunataka tuende mahitaji.
Amen.
Baba mchungaji, wewe una mahitaji sasa, wewe ndio unajua utabebana mahitaji gani? Uanze na wapi? Usisahau makanisa na kanisa lako liwe ndani.
Na mzee wangu Tate Dorcas msimsaulike vraiment. Tate mwana sumbulika hivi sana.
Tate Dorcas.
Mzee wetu alikuwa muombaji lakini madhaifu yashaga msonga sana.
Na mrefu mwelekeo ashafika sana na dhaifu mwili.
Mahitaji tunaenda.
Ndio tushangilie kwa Bwana.
Ula pembeni na kanisa nani ule?
Ile yote ni presence ya Mungu ambayo alikuwa anatuongelesha tujue namna gani tutaweza kuwa sisi wa Kristo. Nawaza yote mama anasema hapa
Kwa shemasi inabidi ujue watu wote.
Hmm?
Kwa shemasi inabidi ujue watu wote.
ni jua tutie nguvu, kwa sababu bila nguvu hatutaweza.
Yeah.
Ndio tunatumikaka siku za kutosha. Kama leo Mungu anasikia Pastor Mujinga yuko Bulaya kupitia nguvu ya maombi ambao nayo mama alikuwa washirikisha. Sasa ujiulize, Pastor Mujinga alikuwa naye muombaji mkubwa hapa kambini, akapona batu, akapona magonjwa, akaombea watu wanasafiri. Mejuu yeye naye asafiri, ilikuwa inabidi balete muombaji mwingine atakuwa fungula safari yake. Tunaona jinsi Mungu anakuwa na utofauti. Yako anaombea watu, watu wanaenda, na yake inafungwa. Ilikuwa inabidi mtu mwingine akue sasa jua fungule yake safari. Ndio maana Mungu anatumika kana namna yote anataka. Na ndio maana najua ipo siku na wewe Mungu atakutendea.
Nishapokea mie.
Amen.
Na tunaanza ombea na waza shishibo wote tulipanda hapa, tuko na mashida na matatizo. Na kila mtu yuko naomba Mungu nisaidie dosie yangu, kila mtu yuko naomba. Tuombee kwa madosie kila mtu yuko hapa. Mungu ndio anajua muda na saa ambao atakutendea. Tuambie tu Mungu, Mungu ona dosie ya huyu baba, ona dosie ya huyu kaka, umuwezeshe. Kwa Mungu hakuna new life, shindo tunakabulaka. Alifika jana. Huyu anafanya tu miaka 3 haistahili. Na Mungu yuko na uwezo, jinsi mama anatoka sema. Atasema leo kambi yote inatoka, tunaenda. Donc tuombee kambi yote ya Dzaleka, tuombee maofisi yetu ya UNHCR, ndani ya maofisi Inayala wenye wako natumika wako na masianso occulte. Ba franc-maçon beko pale. Bala ba baron beko na freiner vitu za mingi. Hakuna kitu itazidi mbele ya Mungu. Ndio maana tuambie Mungu aone madosia watoto yake beko hapa Dzaleka, afungule njia ya safari juu ya watoto wote ya Dzaleka. Na wewe mwenyewe uko hapo unajua uko deja mwa processus. Ambia Mungu kweli safari yako isibebe tena muda utoke. Tunajua ipo siku utasaidia kazi yake. Tunaomba katika jina la Yesu.
Ningeombea kwanza baba msamaha, hujamuombea. Mwenyewe alisema kama yeye kuna mtu alimuita anda muombea, akaanza waza namna alikuwa mvivu mkazi ya Mungu, akasema nao kama utaleta sukari tukuombea. Maana vile kuna vitu upandishe sauti ndio tuende na vile. Na mwenyewe anasikia naye kuombewa msamaha mwa hiyo. Ndio hiyo kweli.
Kweli
Ili mbingu ikubali.
Tumishi,
ndio
Si ndio vile? Kama kuna mwingine anasikia na kuombewa msamaha kwa maneno wote, na anaweza kuombewa msamaha.
utakula wali unakataa.
Sawa, msimame hapa baba. Waombe sana msamaha. Juu ya hiyo karamu ya kuombea watu.
Mungu alikupatia bure na unabidi utumikie kwa bure.
Kupatia bure, kutoa bure. Kama Mungu alikupatia bure na vitu toe bure. Hapana kuomba na manunguniko na mafadhaiko. Unaomba na unaomba.
Wapo utakula wali unakataa.
Mpaka maziwa.
Napenda maziwa.
Kuna mtu anakuwaka na kasirika, Mungu tuko tunamtumikia lakini hatuoni, na wengine washakufuru. Lakini hayo yote Mungu anaambia mbiache.
Mungu akatusaidia Mungu akatusamee.
Ongaza aombe.
Mungu tunasema tena asante juu kwa sababu kimbilio na msaada ni weye. Ona watoto wako wanakuya mbele yako juu wanajua kwako kuko majibu. Walitembea vibaya, walikufuru, waliwaza vibaya. Na siku ya leo wanakuya mbele yako, warehemu mali popote walikosea. Acha damu ya Kristo iwaoshe na iwafinike. Baba, angaza taa mpya ndani ya maisha yabo, wakutumikie na nguvu kwa ukweli na bidii yote. Baba, anajua siku moja wakati utawatendea tena, utawashika mkono, utawatia nguvu, sifa itakuwa yako, sio ya mwanadamu. Juu kazi ambayo wewe unafanya, wewe ndio uliwatuma ile kazi, na wewe ndio utawalipa, sio mwanadamu. Ndio maana Mungu wasamehe kwa mawazo yote mabaya waliwaza, wasamehe kwa masemi yote mabaya walisema, kwa sababu majibu ya maisha yao ni kwako. Mungu wawezeshe na watie nguvu, uwaguse mkononi mwako, washuhudie makuu yako, katika jina la Yesu Kristo, mwamba na mwokozi wetu, amen. Tunaenda ombea madosie yetu, tunapandisha sauti, tunaomba.
Ee Mwenyezi Mungu,
Kimbilio, msaada karibu.
Wewe ndio ulituwaka na
Bwana wa majeshi, kimbilio, msaada karibu. Tunaleta madosie yetu mikononi mwako Mungu, turehemu Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
asante Bwana,
Mungu tukumbuke na
jina lako na kuliinua, maana waweza.
mbio za UN.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana Mesia.
Acha uone kambi yote ya Dzaleka mikononi
Baba, uone kila
Tunashukuru jina
mwako,
mmoja
lako maana
kwa
Mungu
watosha.
sababu wewe ni Mungu unatosha.
Tunasema asante maana waenea.
Unaona maisha ya watoto yako Mungu, kama sio wewe hakuna mwingine.
Mungu, niko ninakuonesha kabisa application yangu ya Oscar Bwana. Unisaidie, unitendee Bwana, unisaidie katika jina la Yesu Kristo.
Kimbilio na msaada ya maisha yetu ni wewe.
Wewe ndio Mungu wa
Uliona vema
Na wale
mbingu na nchi.
siku ya leo
watakaoondoka na wala wajaondoka
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
kumbuka huyu baba, huyu mama, huyu
Hakuna Mungu mwingine aliye
pia Mungu, pia
kaka yuko hapa, dosie yake Mungu muwezeshe.
kama na wewe Mesia. Ninasema asante maana wewe ni Mungu unaniwezesha katika yote.
Uko Mungu mwenye uko nafungua milango.
Bwana, niko naomba kabisa mkono wako uwe pamoja nami Mungu, hii dossier ya kwenda fanya kazi huko Canada Bwana, tuko ma
Kwako hakuna new life, kwako na najua majibu ni kutoka kwako. Utaenda tendea hawa mama, utaenda tendea hawa baba, utaenda tendea hii Dzaleka yote Mungu
100 ya watu Mungu, nina imani ya kwamba katika ile
Wote Mungu wakumbuke
unayajua, ndio maana ulipenda miguu yetu ikuwe ndani ya kambi ya Dzaleka.
100 ya watu Bwana unisaidie katika watu ambao watakuwa
Acha
utusaidie,
sélectionnés Bwana.
Bwana
Sina mashaka wala
uturehemu ndugu
uone maisha ya watoto
woga, nina imani ya kwamba
jamaa na marafiki
wanasumbuka na
utanitendea Bwana,
walio mbali na
mashida,
katika jina la Yesu Kristo.
karibu.
wanasumbuka na matatizo,
Baba, tunakuomba
Wewe ndio Mungu wa mbingu na nchi, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana.
kwa sababu majibu ni kwako, na imani kwamba walioanza maprocessus
Sababu alisema
Uhimidiwe kabisa Jehova. Ninahitaji kuona mkono wako katika familia yangu, ninahitaji kabisa na mimi uniwezeshe Bwana Mungu.
safari, uko naenda bomoa milango ya giza ambayo ilifunga katika jina la Yesu.
Sina mashaka wala woga, nina imani ya kwamba utaniwezesha
Wangali napata sasa kibali kutoka hii kambi ya Dzaleka,
Kumbuka tena wandugu wengine
katika jina la Yesu Kristo.
wangali napata kibali kutoka
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi.
kule, Mungu nao pia waguse.
Ninalishukuru jina lako kabisa Baba yangu, unaweza na kutosha katika maisha yangu.
Kumbuka hata wengine walio Kongo, pia nao
kazi Baba,
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
waguse hata Mungu, pia nao
Ninasema asante, sifa na heshima zikurudilie kabisa Jehova.
fungula njia ya safari, fungula njia ya safari,
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi.
Baba, lakini ni wewe, mapenzi yako inafanya kazi.
Niko ninaomba baraka ndani ya maisha yangu.
Ndio tunaomba baraka kutoka kwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Bariki maisha yangu, bariki familia yangu na wenzangu wengine wote, wasaidie nao na kuwabariki na kuwatendea.
Tunaomba baraka ndani ya nyumba yangu, tunaomba baraka ndani ya familia yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Mungu, ninasema asante Bwana, utakaposaidia watu ambao watafanikisha maisha mwaka huu, Bwana usinipite.
Baba wakumbuke, Baba walinde, ni katika jina la Yesu Kristo.
Nina imani ya kwamba Bwana, kwa sababu ninakuamini na kukutegemea, hakuna chochote ambacho kitakachoshindikana.
Utuhurumie Mungu, pale tuliotamuka Mungu, vingi ni vitu visivyoweza.
Bwana uhimidiwe kabisa Bwana, uhimidiwe kabisa Mesia.
Tunaomba msamaha, tunaomba rehema, ni katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu ambaye unaweza Bwana, unatosha katika maisha yangu.
Wewe huyashindwa na kitu, ni mbinguni msaada wa karibu ni wewe.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Oh Yesu, nasema asante.
Safari yetu fungule Masia, katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana. Nasema asante Bwana majeshi.
Tunaomba msamaha, tunaomba tusamehe katika jina la Yesu Kristo.
Asante Bwana majeshi Bwana.
Bwana na Mwokozi wetu, tunasema tu asante kwa yote.
Nashukuru jina lako Bwana. Nashukuru jina lako maana unaweza.
Ubariki na ulinde mtakatifu kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, uliye Bwana Mwokozi wetu.
Mungu unatosha katika maisha yangu. Yesu.
Tunacho mikononi mwako.
Nasema asante Bwana.
Amen.
Nasema asante Bwana majeshi.
Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni mwaminifu wa kusafirisha watu.
Uhimidiwe Bwana mabwana. Wewe ndiwe Mungu wa mbingu.
Safirisha watu popote walipo makambi mbalimbali.
Unaweza katika maisha.
Naombea watu kwenye makambi mbalimbali. Hawatujui.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Hawatujui watu wa kambini Matanzania huko. Watu wa fasi yoyote tunawaombea.
Tunasema asante Bwana, uhimidiwe.
Walio hapa Malawi tunawaombea.
Tunasema asante Bwana majeshi.
Bwana, watu wanalia, kuna watu wanashindwa, kuna watu walifungwa vifungo vya mashetani.
Mungu saidia watu wako. Mungu saidia watu wako. Oh Yesu mwema.
Hawana chochote, wanakosa chakula, wengine wako kwenye nchi za mauaji.
Shukuru jina lako Bwana, maana unaweza Jehova.
Naomba Roho Mtakatifu.
Jina la Yesu.
Tunaenda ombea makanisa. Ambia Mungu hii makanisa yote ndio anayejua. Kweli nguvu yake itawale makanisa yote. Mtumikie kwa ukweli na bidii, juu nguvu ni ya Mungu, sio ya mwanadamu. Kwenye huko unajua kanisa yako, ambia deja Mungu, ombea kanisa yangu, utuwezeshe, utufungulie milango ya baraka na ya mbingu, tuone mkono yako ndani ya kanisa yetu. Na usikose kuombea kanisa la Betania ambao mtumishi wa Mungu alitabiria. Ambia Mungu, bila upendo hakuna kujenga. Na Mungu sasa atie upendo ndani ya hii kanisa. Mungu atie umoja. Mungu awezeshe kanisa yote, kwa sababu kanisa ni yake, sio ya mwanadamu. Na kanisa ambayo tutaombea sana haiko jengo ambao tunaona, na ni mioyo za Wakristo ambao beko ndani ya makanisani. Tuambie Mungu awezeshe hizi mioyo, na yeye ndio atawale hii kanisa la Betania. Najua beko kumajenzi. Tuambie Mungu milango ya baraka yote ifunguke juu ile kazi ya majenzi ipite na kumalizia. Sifa yote itarudilia kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Tunaomba katika jina
Baba, katika jina la Yesu.
Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninasema asante maana wewe waweza. Nalishukuru jina lako maana waenea.
Unajua watumishi vijana wanatafuta uhuru wako, wanatafuta Bwana, neema yako ionekane ndani ya maisha yao.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Nasema asante maana wastahili sifa na heshima. Niko ninaomba baraka na rehema izame ndani ya kanisa letu la Betania Bwana. Leta umoja na upendo kama gisi unavyonena Bwana. Tunalishukuru jina lako maana watosha. Ninasema asante maana waenea. Ninalishukuru jina lako ewe Yesu, mfalme mwema wa mbingu na nchi. Bariki pia Wakristo wote ulimwengu mzima Bwana. Ninasema asante maana watosha na waenea Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Mesia wangu wa mbingu na nchi, ninalishukuru jina lako Bwana, unatosha na kuenea. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. E Mesia mwema, nasema asante.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nasema asante maana waweza. Nasema asante maana waenea. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Unatosha na waenea katika maisha yangu Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Yehova. Unatosha na waenea Yesu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Mesia. Tunasema asante maana shukurani zetu zote tuko tunarudilia kwako, maana wewe ndio unatupatiaka Jehova. Ndio kwa maana tuko barekonesa mchana wa leo, tuko mahali hapa kwenye mlima wako tukirudisha utukufu na sifa zako. Bariki kanisa la Betania, leta umoja kabisa na mapatano ndani mwao, kwa sababu sisi sote ni watumishi wako. Ndio kwa maana ni watoto wa baba moja. Ulete umoja kabisa ndani mwetu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, unaweza kabisa na kutosha, waenea katika maisha yetu. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Yesu Mesia mwema, nalishukuru jina lako maana watosha na kuenea katika jina la Yesu Kristo. Unatosha na kuenea Bwana.
Baba, watendee
Sema asante Bwana.
Wachungaji wamelala.
Sema asante Bwana, maana waweza.
Ufungule mioyo za wachungaji hapa kambini, ufungule mioyo za Wakristo hapa kambini.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Oh Yesu, oh Yesu saidia.
Inafungiwa siku ya kutosha, ya leo ni siku ya majibu.
Sema asante Bwana.
Ulitendee maajabu,
Tuone
Sema asante Mesia.
Bwana, inua kanisa kumbuka watu wako waimbaji, wachungaji, wahubiri wa mtandaoni, kumbuka hata watumishi wako wanaolipa nauli juu ya kazi ya Mungu, na wao nao
Tunalishukuru jina lako Bwana. Unaweza na kutosha na kuenea Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Tunasema asante Bwana.
vita yote itaweza
wakumbukwe popote walipo, wayatima na
Unatosha na kuenea Bwana.
wewe ndio mwenye mamlaka.
wanaotoa, wanaochanga, wale
Hakuna mwingine aliye kama na wewe Bwana.
Tie amani, tie upendo, tie umoja,
wote wanatoa sadaka na moja ya kumi, wote tunaomba Mungu, simama juu ya kanisa, nilinde na mimi Mungu, niinue kipaji Bwana, niinue kimaombi, niinue kimahubiri,
Unatosha na kuenea Mesia. Hakuna mwingine aliye kama na wewe Bwana. Unatosha na kuenea Bwana. Mesia mwema, tunainua jina lako maana unatosha vile.
niinue kikushuhudia, niinue kukuimbia.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Bwana simama Mungu, kanisa liko duniani, majaribu yamezidi, uongo umezidi, uzinzi umezidi, ushetanaji umezidi, uongo na hasira na matukanaji.
Uhimidiwe Bwana majeshi. Tunasema asante maana wastahili Jehova. Tunasema asante maana wastahili Jehova. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Jehova.
Bwana tunaomba ondoa yote, kanisa liko mikononi mwako, watu hawatii, watu hawaogopi, watu wapo wapo tu, hawatulii mbele yako.
Tunasema asante Bwana. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Bwana, maana watosha na waenea. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Tunahitaji kukuona, tunahitaji kukuona.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Jehova.
Inua waombaji, inua waombaji.
Wewe ndiwe Mungu mwema, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe.
Waombaji wetu wengi wanasema uongo, waombaji wetu wengi wanaombeana ili wapate pesa.
E Jehova tusaidie. E Jehova tusaidie, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Tunaomba msamaha, tunaomba huruma, tunaomba utawale kanisa.
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi.
Simama na watu wako, simama nasi Bwana, simama na watoto wetu, simama na wandugu zetu, simama na rafiki zetu, simama na wadada zetu, simama na watoto zetu wa kiroho na wa kimwili.
Bwana wa majeshi ni wewe. Haujawahi kushindwa na kitu chochote Mesia. Asante Baba, maana watosha na waenea. Tunalishukuru jina lako Bwana. Tunaliinua jina lako maana watosha. O Mesia, tunasema asante.
Simama Bwana, nao wenye wako hapa, tuinue karama, tuinue tukutumikie, tuinue tukuimbie, tuinue tutabiri, tuinue tubarikiwe.
Uhimidiwe kabisa Bwana katika yote. Tunasema asante maana watosha na kuenea. Tunasema asante maana watosha na kuenea Bwana.
Simama na utasa, simama na huyu mgonjwa, simama na huyu mtu anailia, anayekosewa, anayefukuzwa ndani ya nyumba.
Hakuna mwingine aliye kama na wewe Bwana. Tunasema asante Bwana. Oh Jehova mwema, tunasema asante Mesia.
Simama Bwana wa mabwana, simama na taifa lako.
Tunalishukuru jina lako maana waenea Bwana mabwana. Bwana mabwana ni wewe Bwana.
Na watu wanapoteza kwa sababu ya majaribu mbalimbali, majaribu mbalimbali anasema kanisa inabebea, roho zinayumba kwa sababu ya majaribu mbalimbali, lakini unapojibu watu kwa mahitaji yao na shida zao, kanisa litakuwa vizuri.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Mungu mwingine aliye kama na wewe. Tunasema asante Bwana.
Leo kiparapanda kilia, kuna mtu atapotea kwa sababu hujamjibu Bwana wa mabwana.
Asante Yesu.
Tunaenda ombea wagonjwa, wanagonjwa mahospitalini, wanagonjwa manyumba, wengine yuko masafarini wanagonjwa. Tuambie Mungu, yeye ndio munganga mwenye anazidi wanganga yote, awaguse na waponye. Tunaombea wenye weko na safiri, beko masafari, beko natembea mu vitu ambayo inatengenezewa na mikono ya watu, itaweza fanya hata aksida wanakufa. Na acha tuambie Mungu akwe nabo kuanzia mwanzo wa safari yabo, jinsi alitembea na watoto wa Israeli hadi wakafika. Mungu utukufu itarudia yake mikono yake. Wanapanda mandege, tuambie Mungu awawezeshe hadi kwenye weko nenda masafari wafike salama. Usikose kuombea wayatima, ambia Mungu akumbuke wayatima. Alisemaka yeye ni baba ya wayatima. Ale hawa wayatima abateza lala njala, donc Mungu apouvoir chakula ya kwabo. Tuambie Mungu akumbuke wajane, kwa sababu yeye ni bwana ya wajane. Kila kitu batahitajika siku ya leo waone mkono ya Bwana. Tunapandisha sauti.
Baba, katika jina la
Mtakatifu wa takatifu, Mungu wa mbingu na nchi, tunasema asante maana waenea. Tunashukuru jina lako maana unatosha.
Magonjwa
Tunasema asante maana waenea. Mesia, tuko tunawatia mikononi mwako, tuko nawatia mikononi mwako Bwana.
Gonjwa popote walipo, tunatuma maombi, tunatuma maombi kwa wagonjwa, kwa wagonjwa, kwa wagonjwa,
Tunasema asante maana waenea. Tunasema asante maana watosha katika maisha yetu yote mazima. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana. Uhimidiwe, pewe sifa kabisa Mesia, maana watosha na kuenea katika maisha yetu yote mazima. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Tunasema asante Mesia Bwana, unatosha kabisa Baba. Wewe ndiwe Mungu unaenea, unaenea kabisa Bwana katika maisha yetu yote. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Upewe sifa Bwana mabwana, upewe sifa kamanda wa vita. Wewe ni Mungu kabisa, kimbilio wa msaada wetu.
Hawa mama waguse maini,
Wewe ni Mungu unatosha katika maisha yetu. E Bwana wa majeshi, tunasema asante Mesia, tunasema asante Bwana, upewe sifa milele na milele yote, maana wewe unaweza, maana wewe watosha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
waguse
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, unaweza na kutosha katika maisha yetu mazima. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe, katika jina la Yesu Kristo. Unastahili Baba, unastahili sifa na heshima Mesia. Tunasema asante Bwana, maana wewe ni Mungu, unatosha katika maisha yetu yote mazima. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Upewe sifa kabisa Mesia. Oh Yesu.
Na magari, wanasafiri kwenda, wanasafiri, wasafiri, wawaombea, tunawaombea wasafiri, tunawaombea wasafiri popote walipo, kwenye magari, kwenye meli, kwenye ndege, kwenye baskeli, kwenye pikipiki, wote tunawaombea.
Walinde Mtakatifu, wafungulie milango ya mibaraka katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuonyesha vile vile wajane na wayatima Baba, wakumbuke, uende kuwalinda Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama nawe Bwana Mungu, kimbilio, msaada wa karibu, tunakuonyesha wote mikononi mwako Mungu, uende kuwalinda
Wanaenda nchi za mbali, wanaenda nchi za kufanya biashara,
Asante Yesu.
Mungu, uende kuwalinda Baba, katika
wapagani wasikufe na watubu, na watu
Asante Yesu.
jina la Yesu Kristo.
wenye haki wasikufe na waombea.
Hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu ni wewe, wewe mweza mbingu na nchi, wewe mweza yote Baba, katika jina la Yesu Kristo
Fanya mikono.
Asante Yesu.
tunakuomba Mungu, uende kuwalinda na amani, uende kuwalinda na usalama katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
Haujawahi kushindwa kitu chochote Mesia. Tunashukuru jina lako.
Tunaombea watasa, tuambie Mungu walilia siku za kutosha, Mungu awapatie watoto. Tutakosa naye kuombea ndugu yetu Delphin, ambia Mungu amtie nguvu, kwa sababu hewa ambayo iko na msumbua isipate tena nafasi. Tuambie Mungu aonekanie mama yetu iko pale, alalia siku za kutosha, na Mungu amujibie sasa, ampatie mtoto. Mungu mwenye mamlaka, mwenye uwezo, tunaomba
Baba Mungu wa mbinguni, Baba
Tunasema asante Mesia. Tunalishukuru jina lako maana watosha na waenea. Tunasema asante maana watosha na kuenea. Haujawahi kushindwa na kitu chochote Bwana. Tunasema asante kabisa Mesia.
Ili wawe mikono yako katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema asante maana waenea. Baba, Baba, Baba wa mbingu na nchi, hakuna aliye kama na wewe Mesia.
Hakuna aliye kama na wewe Tunakuonyesha watasa walio mbali na karibu, tunawaleta mikononi mwako uende ukawakumbuka Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Tunasema asante maana watosha. Tunasema asante maana waenea, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi Mesia, haujawahi kushindwa na kitu chochote, haujawahi kushindwa na kitu chochote.
Hakuna aliye kama na wewe Mtakatifu, kimbilio, msaada wa karibu, watasa mikononi mwako Mungu, katika jina la Yesu Kristo.
Uhimidiwe kabisa Bwana, uhimidiwe kabisa Jehova.
Tunakuomba Mungu utusaidie, kuwakumbuka katika jina la Yesu Kristo.
Wewe unatosha na kuenea katika maisha yetu yote. Kumbuka watasa wapate watoto, kumbuka waliosumbuka na magonjwa mbalimbali wapokee uponyevu katika jina la Yesu.
Nao wapate watoto, nao wapate watoto katika jina la Yesu Kristo, ili wakuwe mikononi mwako wafungulie katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
Waliosumbuka muda mrefu na magonjwa sugu waponye katika jina la Yesu Kristo.
Baba, uende kuwagusa, Baba, uende kuwaponya katika jina la Yesu Kristo.
Watembelee nje na karibu Bwana, watendee maajabu, watendee miujiza. Aliyekuwa na kiu mpe maji, aliyekuwa na haja ya mtoto mpe mtoto, aliyekuwa na haja ya utajiri mpe utajiri katika jina la Yesu Kristo.
Watendee miujiza Mtakatifu, utakubariki Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante katika jina la Yesu Baba, wewe Baba, Yesu Kristo, tunajua wewe ndio mganga, tunajua wewe ndio Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuomba tusaidie, tunakuomba Mungu tusikie, sikie kilio chetu Masia, katika jina la Yesu Kristo.
Sina mashaka wala woga, niko na yakiri kama mtumishi wako niliyetumwa na wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, unaweza na waenea katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu kabisa Bwana.
Hakuna aliye kama na wewe, kimbilio, msaada wa karibu.
Mungu kuwe Baba
Tunakuomba Mungu utusaidie, utusikie Mungu, kwa uwezo na utukufu wa kimbilio, msaada wa karibu, katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
ye Bana le,
Tunajua saa ingine tumefikia hapa Mungu Baba, mpaka saa hii tuko hapa Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
haleluya, ikulutu
Baba, waangalie Mungu walio wako, waangalie walio wako wende tukumbuke Mungu mbinguni, katika jina la Yesu Kristo.
nase ye banale,
Jehova Jire, Jehova Shama, katika jina la Yesu Kristo tunakuombea
Baba, tunasema asante. Baba, ugonjwa wote ambao
haleluya,
Mungu, magonjwa yote
unasumbua vijana, tunaleta mikononi mwako.
oh
Oh Jehova.
inayosumbua mwili Baba iponye katika jina la Yesu Kristo Nazareta.
Baba, Baba,
ikulutumo
Magonjwa yasiyoisha Baba, tunaileta
tunaleta kijana Baba, mkumbuke.
nase
kwako, ili wewe ndio mganga wa
Baba, wakumbuke watatu.
oh
Oh Jehova.
waganga, katika
Baba, tunaleta mikononi
ye
jina la Yesu Kristo.
mwako. Oh Jehova.
Hakuna aliye kama na wewe,
banale,
Baba, tunasema
Jehova Jire, Jehova Shama, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu
oh.
Baba, wapokee watoto popote walipo.
Nazareta. Amen.
Pokea matasa watoto popote walipo Mungu. Wewe uko mwongo. Ulisemaka waongo tutawalea jehanamu. Na wewe utatuambia watu wenyewe utawatimizia. Mbona wao watakwambia uko mwongo? Yesu Kristo ni mtakatifu, wewe ni mwenye haki. Timiza ulioongea na watu. Na parapanda utaililisha na unatimizia watu mahadi zao. Watakwambia wewe Mungu ulitudanganya. Kumbe haijalishi mwanadamu anaweza kufanya kosa, lakini umsamehe, umpe mtoto. Umsamehe popote mwanadamu alipo, popote tasa alipo. Kukosa mtoto ni kitu kinaumiza moyo. Mtu asiitwe mama, asiitwe baba, ni jambo ngumu kwa watu wanadamu. Tunaomba tuone huruma, ututetee, upatie hawa watu watoto. Popote walipo mkila nchi, wapatie watoto. Kwa jina la Yesu tunaugua.
Tutaenda ombea kundi letu Nuru la Uzima. Nawaza fondation ya Nuru la Uzima ilianzaka mlimani hapa Malawi. Ilianzaka umoja ni nguvu, ikaenda Yesu Kristo ni jibu. Leo inakuwa Nuru la Uzima, inakuwa kanisa kubwa. Nawaza ujumbe ya ile kundi ilianzaka, walisema hii itakuwa kanisa kubwa, na siku ya leo Nuru la Uzima inaanza kufanya ishara kubwa, kuhudumia wajane, kuhudumia watu weko mahospitalini. Mungu anajibu ujumbe ahadi yake alisemaka. Amen. Eh? Na ndio maana twenda ambia Mungu, Kundi la Nuru la Uzima, Mungu aiwezeshe duniani yote. Na waza litoshaka hii maono wakati corona ikakuya, wakafunga makanisa. Na Mungu anasema hata wanafunga makanisa, injili yangu itatembea hata mtandaoni. Na leo Nuru la Uzima ni kundi kubwa ndani ya dunia. Na ndio maana tuambie Mungu, hii kundi aiwezeshe, Mungu aitendee kundi la Nuru la Uzima. Mahali popote tutakuwa, injili yake iende mbali. Viongozi ambao wanaongoza hii kundi, ambia Mungu awapatie maono kubwa, kwa sababu yeye ni Mungu. Abariki wale wote weko nafanya huduma, wale wote weko na kufanya michango juu ya kusaidia mayatima, wajane, wagonjwa. Mungu awaone, na wale wanakosa, Mungu afungule milango ya mbingu juu wote wakianza changa na waza watasaidia dunia yote.
Amina.
Amen.
Tunapandisha sauti
Kwa uwezo kimbilio
Baba, katika jina la Yesu
Yesu Mesia Mungu.
karibu katika jina la Yesu Kristo.
tunaombea kundi la Nuru
Tunasema asante maana
Baba, tunaleta hii
Baba,
watosha waenea.
kundi ndugu mikononi
la Uzima,
Hakuna Mungu
mwako.
kwa
mwingine aliye kama na wewe
Baba
sababu
Bwana.
uikumbuke, Baba uilinde
wewe mwenye uwezo
Unastahili sifa na
katika jina la Yesu
unaweza
heshima, hakuna Mungu
Kristo.
tenda
mwingine aliye kama na wewe
Baba,
ujumbe yote
Bwana.
tunaleta mikononi mwako.
ulisemaka
Mungu
Tunasema asante maana
fanye maombi,
uwatendee,
watosha Bwana.
tufanye kundi
uwezeshe kila mmoja Mungu
Tunashukuru jina lako maana
lenye litatembea,
kwa uwezo
waenea Bwana.
tutakuwa mtaachana kwenye
Baba,
Tunasema asante Bwana majeshi, maana
mitandao.
uongozi utakatifu.
wastahili sifa na heshima, haujawahi kushindwa na kitu chochote Baba.
Baba, uende kuigusa, uende kuitendea
leo tuko naona Baba,
Tunasema asante.
katika jina la Yesu Kristo.
hii kazi ambayo ulisemaka inazaa matunda na injili yako iko natembea
Tunakuomba Mungu, mahuduma iko nafanya, makazi iko nafanya,
Baba, angalia,
mtandaoni.
Baba uende kuikumbuka,
gawia masikio, kuangalia
Siku ya leo
Baba uende kuiona kwa siku ya leo Mungu, kundi la umoja
wagonjwa, kundi la umoja, kundi la Nuru la Uzima
ya leo
mtakatifu, kundi la
linapanuka
uwezeshe
uzima mtakatifu, tunaleta mkononi mwako Mungu, uwezeshe, ulinde, ni katika jina la Yesu Kristo.
leo. Uwezeshe kamati, uongozi wa kundi la uzima, tunawaombea
Hakuna aliye kama na wewe, kimbilio,
injili yako itembee
ujasiri, nguvu,
msaada wa karibu Baba, katika jina
duniani yote
uweza, Mungu
la Kristo Nazareta, uongoza tena viongozi katika jina la Yesu Kristo.
kwa sababu wewe ni Bwana unatosha, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye uwezo, uwezo, Baba, acha mbingu ikukubali, acha mbingu ikuwezeshe, acha mbingu ikumbuke siku ya leo hii kundi
Tunakuomba Mungu, uende kuwakumbuka, uende kuwasaidia, ni katika jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama na wewe, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo, ule Bwana Mwokozi
Walifanya mabao,
Mungu iweke mikono yako,
wetu.
walifanya kovu, Baba, watafanya fasi nyingine tena, na milango Bwana,
Hakuna aliye kama na wewe Baba, uende kugusa Baba, uende kuwaonya, uende kuwaponya
apate nguvu.
simama na ili kundi liwe kubwa.
kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo. Hakuna aliye kama na wewe Bwana majeshi. Kimbilio, msaada wa karibu ni wewe, kimbilio, msaada wa karibu ni wewe. Uende kuigusa Mungu, uende kuwasaidia, gusa kila mmoja Mungu, uende saidia kila mmoja.
Tunawaombea Bwana.
Wewe unaenea unatosha Mungu, kwa uwezo na utukufu wa jina la Yesu Kristo Bwana Mwokozi wetu.
Kwa uwezo ndugu mwana kwa lomba muombee, alivyo iko hapa anatuma tu message. Mungu amuwezeshe naye bali mwafisha kama iko kunyumba na bakamwafishe mara pili. Alienda kajua sababu ya mateso naye kambi iko na mavitu ya mingi mpaka kwa mwafishe nyuma. Ila tuambie tu Mungu aone ule ndugu, aone sasa bana mbandika tena, kwa sababu yu yani ni yake, sio ya mwanadamu. Amubandike na Mungu amtendee dosie yake. Alishakawia hapa, anapata mateso sana ndani ya hii kambi. E Mungu sasa ni muda amujibie, yote itakuwa ya Mungu. Tunaomba
Kwa uwezo kimbilio, msaada wa karibu, tunaomba Mtakatifu Bwana wa Israeli, Mungu usioshindwa na kitu, tunamleta huyu kijana mkononi mwako Mungu, atazame mzuri.
Asante Bwana majeshi, tunashukuru jina lako. Tunasema asante maana waweza waenea kabisa Mesia. Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe. Tunasema asante maana wewe ni Mungu.
Baba, ukumbuka dosie yake, umulinde huyu ndugu Masia.
Kumbuka huyo ndugu, umuwezeshe tena na kuinua kabisa, ili mradi akuafishe tena Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, wewe unamjua, unajua mambo yake, unajua jinsi anaishi katika jina la Yesu Kristo.
Wezesha huyo mtu na kumbariki.
Baba, mipango yote ya wanadamu tunaipiga rufuku katika jina la Yesu Kristo.
Bariki mtu wako Bwana. Yeye ni mwanadamu, hana kitu, lakini iko naomba uwezo wako we Mungu mwenye ulimuumba.
Acha naye tena Mungu akiona wanamwafishe pale kuyuweni, naye anashangilia Masia katika jina la Yesu Kristo.
Ewe Yesu, hatuna mashaka wala woga kwa tunaomba vyote Mesia, tuko na droit juu tuko batoto yako Bwana.
Wende kumuonekania, wende kumulinda Bwana majeshi, kimbilio, msaada wa karibu, aisateseka sana.
Tutendee Yesu, tutendee Bwana. Fanya maishara Bwana, fanya maajabu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Baba mkumbuke, Baba umulinde katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu wa mbingu na nchi, unaweza kabisa na kutosha katika maisha yetu.
Wende kumsaidia Mungu, wende kumugusa tena Mungu juu ya safari yake, juu ya dosie yake, ni katika jina la Yesu Kristo ule Bwana Mwokozi wetu.
Hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Mesia, hakuna Mungu mwingine aliye kama na wewe Bwana. Unatosha na kuenea Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna aliye kama na wewe, mwamba ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti.
Tuna kuko mwenye wakati tulianza omba depo tuko hapa, wala aliona mkono ya Bwana, wala alipata message na usu tuipartage, ataweza ongea juu message ambayo wanakupatia ni ya huku juu tuiongelee hapa.
Basi mimi niko inaonekana.
Amen.
Amen.
Awaza tulipanda hapa, kila mtu alikuwa na shida na matatizo. Saa zingine uko naomba, ulisikia Mungu anakuambia neno, unakaribishwa kuweza ongea. Amen.
Tafsiri yale yenye Mungu alisema.
Ndio, alisema Mungu alikuwa nasi deja hapa kwenye tulikuwa.
Kabla tujaungana, tulipoenda kukiri, tulipoenda kuungama, akasema kwamba Mungu angali nasi,
Ya. Wakati deja tuliungama, Mungu alituona akasema naitika sasa hao watoto wangu mali ambao wiko waingie mkaju. Mungu alituona deja wakati tunaungama.
akasikia kufurahia sana juu ya hilo jambo.
Ndio kazi Mungu anapendaka, kukiri dhambi.
Amina.
Na Mungu akafurahi wakati anaona watoto wake wanakiri dhambi.
Akasema kwa ajili ya kanisa la Betania, akasema kwamba kanisa la Betania anahitaji upendo, anahitaji umoja, watu waondoe unafiki.
Tunaenda kuta ndani ya makanisa watu wako na unafiki sana. Tunajiita Wakristo Wakristo, kumbe tuko na kuwafichama ukanisa. Na wakati tunaangalia matabia zetu, wakati tunaangalia mahali zetu, hapana. Sasa Mungu anatuambia sisi ba ile kanisa tubadilishe gisi namna gani tutaweza jikomporte. Tuache unafiki ya kusema tunapendana, kumbe hatupendanake. Tuko hapa sawa, sasa tutatoka, wewe tena unageuka nyuma, unaanza kuchochea. Sasa Mungu anasema, anatuambia hapa kweli sisi tupendane. Wakati tutapendana tutakuwa kwa umoja, na kwa umoja tutajenga kanisa msiku moja. Kazi yote tutafanya itatushinda.
Amina.
Tu kwa sababu anatuvika nguvu tu, tuko kwa moja.
Anasema kwamba wasikuwe namuonaga mchungaji, lakini wamuone Mungu, wasimuone mchungaji Papa Sita, lakini wamuone Mungu peke yake.
Watu wengine wanakuya hapa, weko naona njoo mtu, mimi nilienda juma mara ile yuko kule tapata uponaji. Hapana, usione mtu, ona Mungu. Ndio maana Mungu anaambia hata kanisa la Betania, wasione mchungaji.
Amina.
Tu wakati uko unaangalia mchungaji hutatumika, haiko mie bali sema hapa. Wakati uko unaangalia huyu mama, nguvu yako itapunguka juu wewe unatia akili yako ataniombea. Sasa kama yeye anaenda, nani atakuombea? Ujivike nguvu juu ujiombee. Usiangalie mtu. Kama unatumikaka huduma ndani ya kanisa, tumika na nguvu. Usiangalie ule njoo mchungaji wangu, ule njoo muombaji ataniombea. Hapana. Wewe ujivike kwanza nguvu, ujue niko natumikia nani, situmikie mtu.
Mungu anaendelea kusema kwamba watu wasikuye tu wanamuona Masha, lakini waone Mungu, wasikie kumjaribu mara sio ase achunga twende tuangalia sana jivunaga usiku na Mungu kuna Mungu, lakini wamuone Mungu mwenyewe natenda kazi ndani mwao.
Mungu anakuwaka na wivu sana. Sasa kama wewe kuna kuya hapo, unajua nakuya juu mama iko hapa, Mungu anasikiaka wivu. Ndio maana anasema msikuye kuleta majaribu juu wewe kunafuata mtu oro ufuate Mungu. Tusijaribie Mungu paske huko unaangalia mtu. Wakati unaanza angalia mtu, Mungu anasema ah, huyu mtu anahitaji vuna, hata sasa mimi nijionyeshe mimi ndio Mungu. Mimi ndio nampatia hii mamlaka. Na ndio maana anasema usikuye kuleta majaribu. Na wakati unakuya ujue unakuya njoo kwa Mungu, hapana unakuya fuata mtu. Juu mahitaji yako mwenye atajibia ni Mungu. Uko na hitaji ya pesa, pesa yako mwenye atakupatia ni Mungu. Uko na mahitaji kama ya kuzala, mwenye atakupatia watoto ni Mungu. Uko na mahitaji ya safari, mwenye atakupatia safari ni Mungu, sio mwanadamu.
Basi ndio ilikuwa mambo makubwa hayo.
Na wazo ilikuwa mambo ambayo Mungu alituzungumzia.
Umesahau moja. Alisahau moja. Mungu alisema ya kwamba mikutano mingi ambayo iko nafanyika sio kubeba beba tu na kukula kula ovyo ovyo, maana kuna vitu vyenye havieleweki mzuri.
Mwingine Mungu anatuambia sisi ambao tuko mikutano. Haiko kila watu weko mikutano wala kila watu wanaingia kanisa naomba Mungu. Mwingine anakuwa tu pale juu mali zake watu. Na ndio maana atatupatia angalisho. Tuko na mikutano iko hapa, tuko nenda. Shibote hapa tunaiua makwaya ziko nenda imba. Na tufungule masikio, angalisho. Ukuwe prudent, usiende tu kumikutano, mimi nilifikaka tu ni hivi juu ujumbe natoka njoo hapa. Na tujue tunatumikia Mungu, hatufate sana chakula. Tunafuata chakula ya kiroho, neno la Mungu ambao atatupatia kule na tujenga.
Amina.
Na tusiende pata oh juu batapika wali na mchele, tena mimi ndo nasimamia mafiga. Mkutano iko. Mimi ndo nasimamia mafiga. Amen. Unaona jinsi Mungu analitaka maujumbe.
Donc anasema angalisho. Hawatu wanasimamia mafiga ukwe na angalisho. Amen. Eh?
Mm.
Imani kwamba Mungu kama anasema jambo anaisemaka juu tupate majibu. Seki anaenda deja kutujibu vitu vya mingi.
Karibu kama kuko mtu mwenye na neno, tusiende kumbe ulibakia ulikifunga funga tu. Leta vitu vya haiko vyako ni vyetu.
Nitakuona ku inbox kiongozi wa maombi.
Amen.
Inahusu tini box. Wale na hisi kundi.
Inahusu kanisa yetu.
Mm.
Si message ya kanisa nayo ilitoka hapa.
Sema tu.
Hapana.
Acha.
Mm.
Ni ya mubaya.
Hapana, ni ya mzuri.
Ah, kama ni ya mzuri. Ujumbe wa Mungu ya mzuri napendaka juu ipatie wengine nguvu.
Mungu alisema na mimi wakati tuko tunaomba ya kwamba Betania ni muda mrefu ililia sana, lakini itapokea wageni, na ni kila siku hiyo message iko inanikujia. Itapokea wageni na kanisa itajengwa vizuri sana, itapendeza, na ukimya na upole na unyenyekevu na umoja na upatanisho itaonekana tu mkanisa ile, tukazane na maombi. Ile neno ni Mungu ambaye amezungumza na mimi.
Amina.